Napenda mwanaume mweusi mwenye hela. Ni maneno ya mwanadada Poshy Queen ambaye ameweka wazi ni aina gani ya mwanaume ambaye anapendelea sana yeye kuwa naye na awe na sifa gani kuhusiana na masuala ya kiuchumi. Ndipo ambapo ameweza kufungua kwamba yeye katika maisha yake mwanaume pekee ambaye huwa anampenda na kumvutia zaidi ni mwanaume mweusi, lakini sio kila mweusi anaweza kumpenda, ni yule mwanaume ambaye ni mweusi na ana pesa zake. Kwa maelezo ya Poshy Queen anadai kwamba yeye hawezi kuwa na mwanaume mweupe kwa kuwa na yeye ni mweupe, hivyo anampendelea sana mwanaume mweusi ambaye ana hela zake, kwa kuwa yeye matumizi yake ni makubwa zaidi tofauti na wanawake wengine. Hivyo akiwa na mwanaume ambaye hana pesa, basi hawatawezana kwa kuwa atashindwa kumhudumia na kumtimizia mahitaji yake mengine ya msingi ambayo yatamfanya yeye aweze kuishi kwa amani na kwa utulivu, kwa kuwa mahitaji yake huwa yanahitaji sana, kwa kuwa vitu ambavyo anavitumia ni very expensive. Hivyo hawezi kuwa na mwanaume wa kawaida kawaida, hivyo ni lazima mwanaume huyo awe ana pesa zake. Lakini kwa upande wake anadai kwamba yeye kitu pekee ambacho kinamvutia sana kutokana na wanaume ni kuwa wanaume wengi weusi ni watu ambao wanajali sana. Ni wanaume ambao wanajali sana tofauti na weupe, kwa kuwa weupe wengi wanakuwa na vinyodo fulani ambavyo huwa vinafanya wasiweze kudumu na mwanaume. Kwa maelezo yake Poshy Queen ni vile kama ambavyo anaelekea ni kweli, kwa sababu kwa sasa yupo na Harmonize ambaye Harmonize ni mwanaume ambaye ni mweusi, lakini pia si mweusi tu, ni mwanaume ambaye ana hela zake na wote wanazitumia kwa pamoja na kuonekana wanaspendi zaidi zaidi, na huku wakiwa wana enjoy penzi lao hilo jipya kabisa ambalo ni couple inayovutia wengi kwa hapa mjini kwa sasa. Hivyo kwa maelezo yake Poshy Queen, basi ni sahihi kwa yeye anapendelea sana wanaume ambao ni weusi, lakini sio weusi tu, ni wale weusi alafu wana hela zao.